GIGY ametusanukia jambo ambalo hatujawahi kusanuka kabisa kuhusiana na mahusiano yake. You know, GIGY Money amekuwa akihusishwa sana na taarifa za kudate na Diamond Platnumz, na sio mara ya kwanza pia GIGY akihusishwa kuwahi kutoka kimapenzi na Diamond Platnumz, though pia anahusishwa kutoka naye kwa siri sana. Na unakumbuka hivi juzi kati story ambazo pia zimeweza kuibuka sana ni hizi hizi za GIGY kudate na Diamond Platnumz, ambapo Mange aliweza kuziibua. Sasa kupitia moja kati ya interview ambayo ameifanya GIGY Money ameweza kufunguka na kutusanukia jambo ambalo hatujawahi kulijua kabisa kuhusiana na yeye kuwahi kudate na Diamond Platnumz, na ametutajia mtu mwingine kabisa ambaye watu walikuwa hawajawahi kujua wala hawajawahi kuimagine kama huenda kweli GIGY, unajua zile. Sasa hapo umemsikia GIGY alikuwa anafanya interview, ambapo hiyo interview ambayo GIGY ameifanya amefunguka pia mambo kibao na amemtaja pia Mange kwamba umemsikia kitu ambacho amekizungumza hapo kuhusiana pia na Mange, lakini pia Mange ndiye ambaye ameibua haya hapa mambo ambayo pia yameweza kuongelewa sana. Sasa speaking of GIGY Money, mtu ambaye ametusanukia kwamba amewahi kudate naye bwana bwana, kumbe GIGY hajawahi kabisa kudate na Diamond na amekataa katu katu, ila amemtaja ALIKIBA kwamba ALIKIBA ndiye ambaye amewahi kudate naye na kufanya naye kila kitu, lakini sio Diamond. Najua. Sasa huenda hii ikaenda kuwa haueni kwa Zuchu, maana huenda aliamini na alianza kuamini kwamba kweli Diamond anamdate GIGY. Sasa GIGY amefunguka na ameliweka wazi hilo jambo kwamba mtu ambaye amewahi kudate naye sio Diamond ila ni ALIKIBA ndiye ambaye amewahi kudate naye. Hey, tumebaki midomo wazi na tumebaki tunashangaa kwamba ilikuwaje na ilikuwa vipi. Hii imeenda, unajua zile. Nimeona comments za wananzengo, kitu ambacho pia wameweza kuzungumza na kushare maoni yao, unajua zile. Kuna huyu anaitwa Matundu Amina ameandika hatutaki umchafue ALIKIBA wetu we, alafu ameweka na emoji ya kukonyeza. Lakini pia IMOB yeye amecomment ameandika inakera, unatoka na mwanamke alafu linakuja kutangaza hivi, alafu akaweka na emoji ya kucheka. Lakini pia Zuchu under Edit, huyu hapa pia ni team Zuchu, yeye amecomment kwamba GIGY she's not a good friend hivyo. Lakini pia official underscore young underscore flavor ameandika kwenye psychology huyu ni kundi gani pia tumuweke, ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini pia Shani Star underscore hivyo ameandika sasa ALIKIBA kaingiaje huyu naye umaarufu unamchizisha sana, saa hizi anaropoka hovyo hovyo tu, ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini pia Aisha Bubakar ameandika Diamond utembei naye ndio, ila yeye anatembea na wewe, najua zile, alafu akaweka na emoji ya kucheka pia. Lakini pia Ima the Christo TZ yameandika kashalipiwa kodi ya nyumba huyo, ndo maana wamemwambia asibwabwaje akae kimya nyambafu, alafu ameweka na emoji ya kulia. Lakini pia nimeona Sifa.Katono anaandika GIGY unatuchanganya bwana, jana umesema nini na leo unasema nini, unajua. Alafu pia nimeona comment ya huyu ambaye anaitwa Real Estate ameandika mbona hamjamuuliza kama alipita dirishani au mlangoni, alafu pia amecheka. Lakini pia nimeona comment ya Latifa Musa, yeye ameandika chizi wa taifa. Du, I say watu wana maneno magumu ujue. Watu wana maneno magumu ujue, noma sana. Lakini pia Mareja under planners ameandika underscore planners ameandika tatizo kanyimwa show za Wasafi trip hii ndio maana anabwata, ndio kitu ambacho pia amekiandika. Lakini pia kuna huyu anaita G underscore Lax Swaga ameandika ALIKIBA anajisikiaje GIGY hakuwa hivi, unajua zile yani pia ameweka kama emoji fulani ya mshangao kwamba GIGY hakuwa hivi, ALIKIBA anajisikiaje? Lakini Keti underscore Anefungo ameandika GIGY bora ukae kimya usichafue wasanii wenzio, ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini pia kuna huyu anaitwa mtu underscore mnyama ameandika wanafanya mambo yao Wanatukanana, sehemu ya kwenda kumalizia ujinga wao ni kwa ALIKIBA. Kwa nini jamaa yupo midomoni mwenu hata akiwa kimya? Ndo kitu ambacho pia ameweza kumaliza. Lakini hili sekeseke limekuja sasa baada ya lile jambo ambalo amelizungumza Mange Kimambi juzi kwamba GIGY kuna siku pia alienda kulala na Diamond Platnumz kwenye nyumba ya Diamond, ambapo pia alishuka kwenye vyumba vya chini baada pia ya Zuchu kuondoka kwenye ile party ambayo ilikuwa inafanyika. Sasa mastori yamekuwa ni mengi sana, Zuchu amechafukwa kweli kweli. Though Zuchu pia anasema yeye na GIGY wako vizuri na hawajawahi kuwa pia na tofauti yoyote ile pale na wako poa kabisa. Unajua aliweza pia kukanusha zile story za Mange ambazo zilikuwa zinasema kwamba GIGY ana date na Diamond Platnumz na mpaka leo wana date na Diamond Platnumz. Sasa ndo maana GIGY baada ya kufanya hiyo interview amekuja kufunguka na amezungumza hapa. Umemsikia kitu ambacho amekizungumza ni kuhusiana pia na yeye kuwahi kudate na Diamond. Amekataa katu katu na amesema hajawahi kumdate Diamond, ila mtu ambaye amedate naye ni mtu mzima ALIKIBA. Umeziona pia comment za wananzengo, kitu ambacho wamekiandika na kitu ambacho pia wao wanakizungumza baada ya GIGY kuzungumza kwamba yeye hajawahi kudate na Diamond Platnumz. Maana mambo yamekuwa ni mengi sana hapa mjini na vitu vimekuwa ni vingi sana. Wapo ambao wanasema GIGY ni kiroporopo, anaropoka ropoka, lakini ukiangalia the moment ya interview ambayo ilikuwa ni mtu ameshtukizwa, unajua ameshtukizwa alafu akajikuta pia amezungumza. So mtu ambaye inaonekana kama alikuwa amepangwa ama amejipanga kwamba nitaenda kuzungumza hiki na hiki, paparazi tu amemfuata moja kwa moja. GIGY vipi, unaliweka vipi sawa ili jambo ambalo Mange amelizungumza kwamba wewe unamdate Diamond Platnumz kwa siri siri, hali ya kuwa Diamond ni mtu ambaye tayari ana mahusiano yake. Sasa ndio maana pia GIGY ameamua kufunguka na ameamua kuzungumza kwamba mimi simdate Diamond Platnumz, ila mtu ambaye nimewahi kudate naye, yani saa ambaye nimewahi kudate naye ni ALIKIBA, unajua. Alafu ameandika yuko na full of confidence, wakati huo pia hana wenge lolote lile pale wala wasiwasi yoyote ile pale. Mtazamo wako wewe ni aje kuhusiana pia na haya ambayo yanaendelea kupatikana kupitia entertainment? Unajua zile, yani kwenye kiwanda cha burudani sasa hivi mambo yamekuwa moto kweli kweli, yani mambo zimekuwa ni nyoni, yani huku mjini kumekuwa kwa moto, na ukisema ulale tu kidogo unapitwa na majambo bana. Sasa ili usiwe unapitwa na haya mambo, hakikisha pia umesubscribe kwenye YouTube channel yetu at Marjo Media. Kama bado hujafanya hivyo, make sure umesubscribe ili pia tuweze kwenda sawa zaidi na uwe unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata update pindi ambapo pia tunakuwa tunakupandishia mastori yetu na mambo mengine kaa hizo hapo, au vipi eh? So hilo ndo ambalo limehappen kuhusiana na GIGY Money, ambapo pia amefunguka kwamba hajawahi kudate na Diamond Platnumz, ila mtu ambaye amewahi kudate naye, yani amezungumza kwamba hadate na Diamond Platnumz na mtu ambaye amewahi kudate naye ni mtu mzima ALIKIBA. Mimi naitwa Mshamari, mtoto wa dada.